Naam, kipindi hewani ni The Trend, na katika trend iliyopita tuliweza kuangalia habari ya aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Hamisi Mandi. Naam, katika habari ambayo ilitrend sana ni hii habari ya mtangazaji huyo kutoka Clouds Media na kwenda EFM. Naam, kutokana na habari hiyo leo kuna habari ambayo ina trend sana, na hiyo habari inamuhusu aliyekuwa mtangazaji mwingine wa Clouds Media Diva. Naam, habari hiyo ina trend kutokana na posti ambayo ameiposti Diva katika ukurasa wake wa Instagram. Diva katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kuandika maneno yafuatayo: Habari za asubuhi wa Tanzania wenzangu. Nimekuwa nikipata maswali mengi na siku nyingi sana, kwa nini sisikiki katika redio? Last time ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 4, ndiyo ilikuwa show yangu ya mwisho. After that kila mtu alisema au anasema lake. Nimekwepa kujibu comments au kutoa maelezo kwa Watanzania baadhi wenye kupenda kukurupuka na mihemko. Sijawahi kujibu sababu zangu binafsi. All this time naangalia tu na kuwa na tabasamu. Nimekuwa na kwepa maswali na interview za magazeti, redio na TV ikiwemo online, sababu mimi huwa sometimes sipendi kuongeaongea tu na sio sana mtu wa interview mpaka niamue. Naomba niwatoe shaka kuhusu kelia yangu. Sijaacha kabisa kutangaza, yani bado nipo sana in this game as the best female media personality and role model wa vijana wengi wa kike katika radio. Legendary kabisa. Mnaosema nimefukuzwa kazi, hapana. Mnaosema sijui nini, hapana pia. I simplify, don't do kuongeaongea hasa kwenye vitu muhimu, ndio maana nilikaa kimya. Lakini sio kila kitu niwe nakaa naongea, hapana. Muda ukifika sahihi, sio muda mrefu, nitawatoa shaka mashabiki zangu juu ya hilo na nitajibu hilo swali very free. So naomba mnivumilie kidogo. Sorting few things very professional. Vikikaa sawa basi nitawaambia tupunguze assumptions kidogo kwenye hii, naomba imekuwa too much. Bear with me. Shukrani, naona hii shukrani ameiandika kwa mbwembwe kabisa. Shukrani, Ijumaa njema, love you all. Please, nipo najibu leo comments za mambo mengine. Na kutokana na posti hiyo ambayo ameiposti, watu wengi wamejiuliza maswali, huenda Diva naye pia anataka kumfuata B Dozen kutoka Clouds FM na kwenda EFM, lakini inasemekana bado ni habari ambazo hazina uhakika. Na vile vile katika habari ambayo ina trend hivi leo ni habari ya Steve Nyerere ambaye katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti maneno yafuatayo: Kusimama kuna mambo mengi sana, kama ukiamua kusimama basi simama kweli na utaona faida yake baadaye. Wengi wetu hasa vijana wanapenda kukaa sehemu moja, wanasahau kusimama na kuangalia mbele. Maana mafanikio yana tabia ya kuangalia nani ana bidii, sio mazoea. Wengi wao wanaishi kwa mazoea, hata kama hamna kitu wao wapo wapo tu, na ukiwauliza wana ile kauli mambo yatakaa sawa. Wanasahau muda ni umri, vinaenda kasi sana. Karibu hii FM Tanzania. Naam, nimekaa kwa muda mchache sana nafurahia maisha ya hapa. Umechagua sehemu sahihi sana mdogo wangu. Naamini una kipaji kikubwa sana na unaweza kusaidia vijana wenzako kupitia kipaji chako. Na kujua na najua umeamua kusimama. Wewe ni mwanaume wa shoka. Na mwangalia huyu jirani yako, yeye ameamua kukaa tu. Pale akaandika maneno ya kuashiria kicheko, ha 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 ha. Karibu bro, najua wengine nao wapo njiani au kwenye foleni, mara da Mchomvu huyo na anavonisumbua akiona da, ila akija EFM Adam Mchomvu mimi naondoka, maana siwezi kukaa naye kabisa. Naweza nikapata mada bure. B nitafute mchana, $5 inakuhusu. Mwisho wa kunukuu. Naam, hayo ni maneno ya bwana Steve Nyerere ambaye ameyaposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo pia nayo yameleta maswali mengi sana ndani ya vichwa vya watu, watu wengi wakijiuliza, je, pia naye Adam Mchomvu inawezekana pia akatoka Clouds Media na kwenda EFM. Naam, habari hizi ni habari tu ambazo watu wengi wamekuwa wakizifikiria lakini hazina uhakika wowote. Lakini ili kujua zaidi na undani wa habari hizi, usikose kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram wa Sizo Entertainment, lakini pia usikose kutufuatilia katika YouTube channel yetu hii ya Sizo Online TV. Lakini vile vile kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo saa hizi kwa kubonyeza alama nyekundu, lakini vile vile ikifuatiwa na kubonyeza alama ya kengele. Ulikuwa na mtangazaji wako Chodo, nashukuru sana na asante sana.